Basi katika kupiga stori mbili tatu tukaanza kuangalia, tukawa tunasikiliza nyimbo.
Hapo sasa mnashindwa yani nani amchokoze mwenzie yani. Jamaa alikuwa mshamba, mimi kitambo hapo wazungu wazungu mnavyopenda. Hey, ehe.
Basi baadaye tukaanza kuangalia movie ya love story ya Kikorea, basi na mambo mengine ndio yakafuata.
Ay, jamaa alijikakamua, mlichelewa eh. Vipi mpenzi mfuatiliaji, leo tupo na mwanadada Mlimbwende, mashallah. Ana kisa ambacho nataka kutusimulia, kisa ambacho kiukweli ukikisikiliza kinasikitisha kidogo, lakini ni maisha. Chini ya section comment usiache kudondosha comment kulingana na kitu ambacho atahitaji dada. Ni moja ya ushauri ambao uta drop comment, lakini usiache kusubscribe na kulike.
Wanataka nilizima chaji.
Dada mambo
Poa.
se dada, kisa chako ulichotusimulia tunataka urudie, ili Watanzania wajue pia vile vile waweze
Ulizima chaji. Hii
Hii imezima hiyo, umezima mwenyewe.
kucomment na kusubscribe.
eh?
Imezima
Ilikuwa irekodi, ilizima yenyewe.
Ilikuwaje mpaka ukafikia hatua ya kwenda
imezima chaji.
Sasa mimi nafanyaje?
kwa mganga?
Halafu
Si nitoe nichukue na mimi. Sasa mic
Mapenzi.
chukua.
Mapenzi.
Chukua.
Ndio.
Mapenzi yalikuwa yanakusumbua sana.
Ndio.
wewe tumia tu bila mic.
Kwa nini alikuwa anakusumbua mapenzi, na kwa nini mpenzi wako akaamua kufanyia vitu ambavyo sio, ukafikiria kwenda kwa mganga?
Mic ni yangu.
Kitu gani ambacho alikuwa anakufanyia mpenzi wako?
Wewe yako ile kule, lakini mimi na polo.
Alikuwa ananicheat.
Sasa yule iwe si
Nikipiga simu hapokei, tuma message haijibiwi, anakuja kunitafuta baadaye, nikiuliza anasema busy na kazi, ila wengine anawasiliana nao.
naelewa tu.
Hebu tupe historia kidogo ya mpenzi wako, sehemu ambao mlikutana, ilikuwaje mpaka akakuapproach? Mlikutana wapi na mpenzi wako first time?
Nyumbani kwao nilikuwa naenda kuchukua maziwa ya mdogo wangu.
Maziwa. Kwa kila siku unaenda unachukua maziwa, nini maziwa, maziwa fresh.
Ndio.
Ilikuwaje sasa?
Nilikuwa nikienda pale nafika, namuona. Wakati mwingine yeye ndo alikuwa ananihudumia, ananipa maziwa naondoka.
Yeye ndio alikuwa anakamua.
Hapana.
Alikuwa anakamua na
Kijana tu mwingine.
lakini yeye anakuhudumia, yeye alikuwa sekta ya kuuza.
Hapana, kama akiwepo.
Dada zetu na nyie kwa kushawishika, yani maziwa tu umetoa kitu. Ukiachilia maziwa unaweza ukakuta tu yupo tu sehemu tu jamaa M-Pesa, basi unataka uvune. Alikushawishi kwa kipi sasa kwenye maziwa?
Kwanza mimi huwaga napenda mwanaume sio mrefu, sio mfupi, wa saizi, mweusi.
Saizi kama yangu.
Ongezeke kidogo.
Jamani, nitajirefusha. Kwa hiyo ilikuwaje sasa, endelea.
Kuna siku nilienda nyumbani kwao sikuwakuta, walikuwa wamepata dharura. Kwa hiyo ikabidi mtoto maziwa tumchukulie maziwa sehemu nyingine. Kesho yake nilivyoenda akasema kwamba nimwachie namba yangu kwa ajili ya kunijulisha kama siku kulikuwa kuna dharura hivyo, yani kwamba maziwa yapo tayari sasa hivi. Basi na mimi ni kiukweli nilikuwa na huo uhitaji wa kuchukua maziwa, nikampa namba, tukawa tunaendelea kuwasiliana kwamba maziwa tayari, njoo uchukue hivyo yani.
Kwa jamaa akatoka akaona tuma tuma maziwa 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 maziwa, au wewe ndio ulimchokoza?
Hapana. Nilimchokoza kidogo tu, sio sana.
Kwa maana wewe ndio ulianza kumchokoza.
Hamna.
Sasa hapo tujue nani alianza kumchokoza mwenzie, wewe au yeye?
Mimi nilikuwa napenda nikifika pale kwao kama sijamkuta lazima nikae najifanya kama napiga piga story nini, hata kama yuko ndani naye alikuwa akinisikia tu
Yaani bora
Anatoka.
anatoka.
Kwa hiyo na wewe ulimuelewa, ila tu ile kufunguka tu.
Sana ndo tatizo.
Inaonekana wote sasa mkakaa. Nani sasa sosi hapo alianza kumwambia I love you au nakupenda au nini? Ilikuwaje yani?
Yeye ndo alianza.
Akaanzaje?
Kwanza alianza kama matani, tunataniana tu.
Anakushikashika sehemu za mbavu mbavu huku nini kiunoni.
Hapana, sio matani ya kushikana, matani tu kwamba Maziwa tayari, sijui nitakuoa, mara mamake akiwepo umeona mkamwanako hivyo, yani matani matani matani.
Na wanawake mnavyojua kudanganyika, basi tabasamu, acha utani. Au ulikuwa unafanyaje, unasemaje?
Amna, nilikuwa sisemi kitu.
Ulikuwa unalichukuliaje hilo swala?
Mimi nilikuwa nalichukulia kama masiara, lakini moyoni nikasema si ufanye kweli.
Yaani ai, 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 ai. Na mama mkwe, haya, mama mkwe alikuwa na support vipi?
Kiukweli mama yake ni mtu ambaye anaifahamu familia yetu. Na kumbuka kuna kipindi, yani nilikuwa nikitoka shule nikirudi nyumbani, mimi ni mtu wa nyumbani, nimetoka nimeenda kuchukua maziwa kwao. Kwa akawa anasema kwamba yani binti mtaani hapa mabinti yani hawajatulia, moja mbili tatu, ila wewe umetulia, napenda sana mwanangu aje kuoe. Na mimi nikaa ni kipindi hicho sijafahamiana naye bado, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa yuko shule. Basi tukawa tu tunaongea hivyo na huyo mama yake akapita hayo.
Kwa ukajiachia, ukaanza kujiona mwanafamilia tayari, yani hata maziwa uache kupeleka kwenu, uanze kupikia hapo hapo.
Sana. Sana.
Okay, tuzungumzie first time sasa. Unajua sasa hapo mkazoeana, ikaweje sasa mpaka jamaa akapata ujasiri wa kusema njoo kwa room, njoo kwa room tupeane vitu?
Kwanza sikuenda, hatukukutana nyumbani kwao. Tulikuwa tuna mazoea, tulipoanza mahusiano tulikuwa tuna mazoea kukutana mara kwa mara, lakini ni nje ya nyumbani kwao. Na siku ambayo ameniita, hakuniita nyumbani kwao. Aliniita ilikuwa ni nje ya nyumbani kwao.
Alikuita nje ya nyumba yako. Ehe, alikuita kwa sababu gani? Mlizoeana maziwa sasa, utani utani. Shemeji shemeji, shemeji shemeji, mara ndi sio vizuri, sio vizuri, mara ndi, mara wazungu. Ehe, alikuita ilikuwaje?
Aliniambia njoo tupige story.
Story. Lakini wakati huo nao unafikiria kwamba hata akinisukumia kitandani tu mimi nafanya sitaki, mimi sitaki, mimi sitaki, mimi sitaki. Shosho.
Hapana, kwa mtu ambaye unampenda huwezi kufanya hivyo. Mimi sitaki, mimi sitaki, hapana. Unatulia.
Unatumia nguvu kubwa, yani akikushika si hapa nini, mimi sitaki, mimi sitaki, tayari wazungu yani hapo tayari unakuta na umemkumbatia.
Hapana, sikusema sitaki wala nini.
Ehe. Ilikuwaje mpaka no no nino. Ai, mambo matamu jamani. Ai.
Kwa naenda kuunga vile.
Mambo yana utamu.
Unakaa lazima
Ilikuwaje?
Aliniita, tukakaa ndani, tukawa tunaangalia movie.
Sebuleni kwao
Hapana.
ndani wapi?
Tulikuwa roji.
Hey, kweli mlizamilia kufanya dhambi. Hey, hey. Ushinde, ushinde, ushinde loji. Ehe.
Tulikuwa roji, tukawa tunaangalia movie, tunapiga tu story mbili tatu.
Jamaa alijipinda. Inaonekana kitengo cha maziwa kinamfaa kutumia mpaka loji. Ehe.
Basi katika kupiga story mbili tatu tukaanza kuangalia, tukawa tunasikiliza nyimbo.
Hapo sasa mnashindwa yani nani amchokoze mwenzie yani. Jamaa alikuwa mshamba, mimi kitambo hapo wazungu, wazungu. Mnavyopenda. Hey. Ehe.
Basi baadaye tukaanza kuangalia movie ya Love Story ya Kikorea, basi na mambo mengine ndio yakafuata.
Jamaa alijikakamua, mlichelewa eh. Alichukua kama dakika ngapi?
Dakika masaa mawili.
Bado hajakuchokoza. Alianzia wapi? Haya mambo. Hey. Alishindwa tu kugundua haraka Adamu. Kwa Eva. Haya mambo ehe. Akaanzia wapi?
Kwa sababu kulikuwa kuna baridi. Nikamwambia mimi nahisi baridi. Akachukua sweta lake akanipa nikavaa, akanikumbatia, akasema ngoja nikupe joto. Basi ndio hivyo.
Joto joto tayari. Ai, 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 wazungu. We mbaya. Kumbe jamaa shemeji yetu mbaya. Ai. Ehe.
Baada ya hapo sasa ndo mkachukulia kamchezo kila siku, twende twende loji, twende loji.
Ndiyo, kwa sababu tulipendana. Hata yeye mwanzo alionyesha kabisa kunipenda.
Penda.
Ndiyo. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda.
Kila siku. Baada ya jamaa kuuza mauzo ya maziwa nini?
Hapana, sio kila siku.
Wewe ulitafuna hela za maziwa wewe. Sasa ulikuwa unalipa na hela kweli?
Nilikuwa nalipa kwa sababu yale maziwa ni ile biashara ilikuwa inafahamika kwamba ni ya pale nyumbani kwao, na maziwa sisi tulikuwa tunalipa kwa tulikuwa tunachukua kwa bili, kwa hiyo mwisho wa mwezi ndio tunawapa hela.
Lakini ilikuwa pembeni pembeni, ulikuwa una nawili mitonyo laki laki hizi 70,000.
Ndiyo alikuwa ananipa.
Haya bwana, unamwambia neno gani mpenzi wako unayempenda jamani?
Yaani short and clear. Hata kama ana cheat.